Kwa afya tele na uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Waliyepeperusha korona Bwana, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante, tunalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako.
Pray, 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 pray.
Hakika wewe ni Mungu mtenda miujiza, mtenda maajabu, wewe Bwana uliyepeperusha korona, uliyepeperusha korona.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana, maana uzima huu tuliokuwa nao umetoka kwako.
Mwambie Bwana asante.
Wengi wamezikwa kwa ajili ya korona kwenye mataifa mengine, lakini taifa la Tanzania, Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani zetu, tunasema ni asante. Umeifunika Tanzania yetu kwa mbawa zako Bwana, umeifunika Tanzania yetu kwa manyoya yako Bwana, kitivo cha amani.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
Asante Bwana Yesu,
Mwambie Bwana asante.
tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Pokea shukrani wafalme.
In the name of Jesus. Inua mkono wako juu. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unilinde tena.
Bwana Yesu, naomba kulinda sita ndani ya mwaka huu, dhidi ya uganga, dhidi ya mabaya, dhidi ya maskini, nchi yetu, rais, waziri familia zao,
Unilinde ndani ya mwaka huu. Unilinde dhidi ya uganga. Unilinde dhidi ya mabaya. Unilinde dhidi ya umaskini. Ilinde nchi yetu. Linda rais wetu. Linda waziri mkuu na familia zao. Linda makamu wa rais. Linda mkuu wa mkoa.
mkuu wa
Linda mspika wa bunge. Linda mawaziri wetu.
waziri, Bwana, watoto wetu,
Linda Bwana. Linda watoto wetu. Piga makofi, omba. Piga makofi, omba, mwambie Bwana linda. Omba katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Omba katika jina la Yesu. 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 Pray, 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 pray.
Bwana Yesu, ulinzi wako Bwana, neno lako linasema Bwana asipolinda mji, walinda wakesha bure. Bwana Yesu, tunaomba ulinzi wako, utulinde vyema Bwana dhidi ya miezi 6 ambayo tunaielekea kukamilisha mwaka huu. Baba, uwe mlinzi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Fungua macho yako. Fungua kinywa chako. Imba wimbo wa shukrani kwa Mungu. Mwambie Bwana asante. Mwambie nasema asante. Mwambie nasema asante Bwana.
Wimbo, wimbo wa shukrani, usikie Mungu wangu.
Mwambie Bwana nasema asante. Mwambie Bwana nasema asante. Mwambie Bwana nasema asante.
Niseme nini kwako, nilipe nini kwako? Sina cha kulipa mbele zako Mungu wangu. Wimbo, wimbo
Inua mikono yako juu.
ni shukurani, ni shukurani kwako Baba yangu. Yo, asante Bwana, asante Bwana. Oh, nasema asante, nasema asante, oh, nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh, nasema asante, nasema asante, oh, nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Punga tu, punga tu, punga tu. Punga tu mikono yako, punga tu mikono yako hewani. Punga tu mikono yako. Punga tu mikono yako, punga mikono yako hewani. Punga mikono yako hewani. Sema asante Yesu. Ongea kwa sauti, sema punga mikono yako hewani, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Maombi, maombi, funga mikono yako hewani, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Baba, sio kwa ufahamu zetu na akili zetu.
Kwa fahamu zetu,
Huu ndio ujasiri tulionao kwako, kwamba tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yako, wewe unatusikia.
ujasiri tulio tukiomba chochote na mapenzi unatusikia,
Na kwa kuwa tumeomba, umetusikiliza Bwana.
kwa tumeomba, sikiliza Bwana.
Asante kuiponya nchi yetu.
Asante kuiponya.
Rais wetu amesimama katika imani, ameishikamana na madhabahu, ameruhusu injili kubariki, kuinuliwa.
Amesimama maana na madhabahu, kubali wetu abarikiwe, ibarikiwe.
Rais wetu abarikiwe, nchi yetu ibarikiwe. Nabii wetu ametamka kila siku, kila aliposimama madhabahuni ameikataa korona.
Tamka kila simama kataa.
Ee Bwana, zidi kuiponya nchi yetu, zidi kuilinda nchi yetu, zidi kuibariki nchi yetu, zidi kutufunika kwa wingu lako.
Ee Bwana, kuiponya nchi, kulinda nchi yetu, bariki nchi yetu, kutufunika wingu lako.
Tunatoa shukrani, tunasema sio kwa ufahamu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa nguvu zako.
Kwa shukrani, sio kwa akili, bali kwa nguvu zako.
Asante Bwana, Asante kwa kuwa habari za Magufuli zinasemwa duniani kote.
Asante kwa kuwa habari za Magufuli nasema duniani kote.
Ongea kwa sauti nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu. Ningesikia sauti inayotoka ningefurahi. Sema asante Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Samehe dhambi zangu na makosa ninayoyajua na nisiyoyajua.
Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu ninayoyajua nisiyoyajua.
Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Ee Bwana, niorodheshe jina langu katika kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni.
Ee Bwana, niorodheshe jina langu katika kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni.
Siku ya leo nimekuja mkononi mwako, moyo wangu umejawa na shukrani.
Siku ya leo nimekuja mkononi mwako, moyo wangu umejawa na shukrani.
Hata hii nafasi ulionipa najua ni upendo wako tu, siichukulii kiutani, bali na kushukuru Yesu.
Hata hii nafasi ulionipa najua ni upendo wako, siichukulii kiutani, bali nakushukuru Yesu.
Naomba nifanye kuwa mwanao ninapoanza ibada hii, hata ikitokea ukija sasa,
Naomba nifanye kuwa mwanao napoanza ibada hii, hata ikitokea ukija sasa,
tayari niende kwenye enzi yako, na hata ikitokea nikifa leo, niwe mali yako Yesu.
tayari niende kwenye enzi yako, na hata ikitokea nikifa leo, niwe mali yako Yesu.
Wewe ndio mzabibu wangu, na leo nimekuja kula mzabibu.
Wewe ndio mzabibu wangu, na leo nimekuja kula mzabibu.
Luka 17 na ule mstari wa 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, nao wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, tafadhali tunaomba uweze kuturehemu. Lakini alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na ikawa tu walipokuwa wakienda kujionyesha, wakati wakienda walitakasika. Na mmoja wao tu, mstari wa 15, sijajua hiyo mic inalia ya nini. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mmoja wao tu alipoona amepona, alirudi akimtukuza Mungu. Tanzania tumeona Mungu ametuepushia ugonjwa wa corona. Tumerudi leo ni siku ya tatu kumshukuru Mungu. Sema amen. Sijasikia hiyo sauti, sema amen.
Amen.
Narudia mstari wa 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Inua mkono wako juu, sema nimekuja kukutukuza siku ya leo.
Nimekuja kukutukuza siku ya leo.
Mstari wa 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye bahati mbaya hakuwa Myahudi bali alikuwa ni Msamaria. Kwa hiyo katika culture na desturi alikuwa hastahili kabisa kuonyesha moyo wa shukrani, bali aliyekuwa anatakiwa kuonyesha moyo wa shukrani walikuwa ni wale Wayahudi wa Israeli. Lakini yeye akajua thamani ya kutendewa na akajua Mungu anapendezwa na shukrani. Inua mkono wako juu, sema nitashukuru mbele za Mungu.
Nitashukuru mbele za Mungu.
Na akarudi kutoa shukrani. Na mstari wa 17, Yesu akajibu na kumwambia, je, hamkuwa wote 10 na hamkutakaswa wote 10? Wale 9 wameenda wapi? Wale 9 wako wapi? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila huyu Msamaria? Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, kwa kuwa imani yako imekuponya. Yesu akamwambia, inuka uende zako, kwa kuwa imani yako imekuponya. Wanangu, tumejiunga na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baba yetu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu, mkuu wetu wa majeshi Jenerali Mabeyo, mkuu wetu wa polisi IGP, na pamoja na waziri wetu wa Katiba na Sheria, mtoto wa madhabahu hii Dr. Mwigulu Nchemba, na mawaziri wote, spika wetu wa bunge Dr. Job Ndugai, pamoja na serikali yote kwa ujumla, executive yote, pamoja na local government, kuanzia viongozi wetu wa serikali za mtaa wa mahali hapa, pamoja na kote unakoishi kule, wenye viti kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu Ikulu, na mama yangu pamoja na mama yako kule kijijini walipo, ndugu zako waliotawanyika Tanzania nzima katika kila mikoa, hata kule ambako hatujazaliwa, na Watoto wetu popote pale walipo na kwa ujumla wazao wote wa Tanzania na wote wanaoishi ndani, tumejiunga kwa hizi siku tatu kuja kutoa shukrani mbele za Mungu wetu kwa kile alichotenda. Sema amen. Na Mungu kumbe anapendezwa na shukrani. Tunaona imani inakuja kutimilika na uponyaji wa huyu Msamaria unakuja kutimilika wakati aliporudi kwa moyo wa shukrani. Yesu akawatakasa wote 10. Haijalisha kwamba pengine nchi ngapi wametendewa, pengine nchi ngapi wameomba, pengine nchi ngapi walitafuta uso wa Mungu ili kuweza kutaka kwa dua na sala na maombezi na ili kuweza kumwomba Mungu kuweza kuondoa korona kwao. Lakini neno moja tunajua kwamba miongoni mwa nchi zote waliofunga kuomba, Tanzania tulimwaminia Mungu na Mungu amesikia maombi yetu na amejibu katika jina la Yesu. Na kwa maana hiyo wote kama hawatarudi kutoa shukrani, sisi Tanzania tumekuwa wa kwanza kuponywa juu ya uso wa nchi katika jina la Yesu. Hawa watu wangekuwa wanaitikia niweze kusikia. Nasema Tanzania tumekuwa wa kwanza kuponywa na ugonjwa wa korona katika jina la Yesu. Kila siku nasema na nitasema ya kwamba Mungu na aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema Mungu aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapozungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mtoto wa Tanzania ambaye unamsikiliza. Kwa hiyo muda wote tunapoiombea nchi au ninapozungumzia habari za nchi au habari za Tanzania, simzungumzia habari za rais tu. Rais sio rais bila wewe. Wewe unaongozwa na rais na wewe ndio Mtanzania. Nasema Mungu aibariki Tanzania katika jina la Yesu. Hawa watu wangekuwa wanatoa sauti niweze kusikia. Nasema Mungu aibariki nchi yetu katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Look at me. Sasa tumpate wapi rais? Kwa sababu yeye ndio final say. Kwa mfano huko hapa, mimi ndio baba wa madhabahu hii. Mimi ndio msemaji wa mwisho katika madhabahu hii. Wote mnaenda na maono yangu. Baba wa nyumba hii inayoitwa Tanzania au baba wa chombo hichi cha usafiri kinachoitwa Tanzania anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Sema fire. Kuna mtu mmoja anataka kunielewa. Sema fire. Dr. John Pombe Magufuli ndio baba yetu. Na kwa sababu yeye ndio baba yetu, Mungu huyu ni mtumishi wa Mungu. Soma maandiko, viongozi wote ni watumishi wa Mungu. Sema amina. Na yeye anapokea maono tofauti na maono unayopokea. Actually Mungu atakupa maono kulingana na watu unaowaongoza. Anaongoza zaidi ya watu milioni 60. Mungu akamwambia Dr. John Pombe Magufuli, ninakupenda na ninajua imani alionayo nabii muuaji, ninajua imani alionayo Dr. Mabwai.